Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyochagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemisha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake uliokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Atajivunulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia.
Twakuomba utusikie.
Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia.
Twakuomba utusikie.
Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima.
Twakuomba utusikie.
Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo umetukomboa katika utumwa wa shetani.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa kwa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako.
Twakuomba utusikie. Ee Muumbaji, mfadhili wetu mkuu, tupo mikononi mwako, twakupenda, twakushukuru, twataka kukutumikia siku zote. Utupe neema ya kukaa kwako milele, kwa Kristo Bwana wetu. Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akawaambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, kama nilivyosema, leo ni siku ya shukrani hapa shuleni kwetu MustLead. Watoto, walimu, mkurugenzi wa shule, wanajumuiya Mtakatifu Petro, sisi sote tunasema neno moja tu katika siku ya leo, shukrani, shukrani kwa Mungu, kila mmoja kwa nafasi yake. Mifano ipo mingi pia ya Kibiblia ya namna watu walivyosema shukrani, walivyotoa maneno ya shukrani. Na mojawapo ya maneno hayo ni haya tuliyosikia katika masomo yetu ya leo. Somo tumesikia katika Injili ya leo inaeleza jinsi mmoja wa wale watu 10 walioponywa, walikuwa wenye ukoma, alirudi na kutoa shukrani kwa Mungu. Msamaria ndiye aliyerudi. Wale wengine 9 ambao ni Wayahudi hawakuna haja ya kurudi kutoa shukrani kwa Mungu. Na Yesu kama tumemsikia katika Injili anauliza, je, hawakuponywa wote 10? Wale 9 wako wapi? Sehemu hii ya maandiko matakatifu au hadithi hii inatuambia kwamba Mungu pia anahitaji au anatarajia shukrani kwetu, hata kama hasemi kwa mdomo, lakini anatarajia tumwambie tunakushukuru Mungu, kwa sababu kushukuru ni kufurahia yale ambayo tumetendewa na wenzetu au na Mungu katika maisha yetu, wakati mwingine pasipokuwa na mastahili. Katika kitabu cha pili cha Wafalme tulichosikia pia somo la kwanza leo, sura ile ya 5 aya ya kwanza hadi ya 9, Naamani yule mwenye ukoma ambaye sasa ameponywa, mkuu wa jeshi la mfalme wa Shamu, alirudi kwa nabii Elisha ili kutoa shukrani zake kwa uponyaji huo, kwa zawadi ya talanta 10 za fedha, kwa zawadi ya vipande 6,000 vya shaba vya dhahabu na mavazi 6 ya Misri kama zawadi. Huyu Naamani alifanya hivyo. Wakati Elisha alikataa zawadi ile, Naamani aliomba kuruhusa kuchukua gunia 2 za udongo wa Israeli nyumbani ili apate kumwabudu Bwana ambaye alikuwa amemponya, na aliahidi kutoa dhabihu kwa Mungu wa Israeli peke yake, kwa sababu wakati ule watu walikuwa wanatoa dhabihu kwa miungu mingine. Tuna mfano mwingine wa Biblia ambao unaonyesha kutoa shukrani. Yesu alitoa shukrani pia kwa baba yake kwenye kaburi la Lazaro aliyemfufuliwa na Yesu. Akasema, asante Baba kwa kuwa umenisikia, kwa kusikia maombi yangu. Yesu pia alitufundisha kutoa shukrani hizo katika mahali pengi katika Injili. Mtakatifu Paulo katika somo tunasikia pia kwa Waefeso anawashawishi na kuwashauri Waefeso na sisi pia, anatuambia mshukuruni Mungu Baba kwa kila jambo. Wapenda ndugu zangu, sisi sote hapa tumekusanyika katika kusanyiko la Ekaristi, Misa. Ekaristi ni shukrani. Kimsingi neno Ekaristi ni neno la Kigiriki Eucharistie, maana yake lenye maana ya shukrani. Kwa hiyo adhimisho la Ekaristi ni adhimisho la shukrani kwa Mungu. Tulipoomba ibada ya misa, tumeomba tukamshukuru Mungu kwetu sisi Wakatoliki. Katika misa takatifu tunamtolea Mungu Baba yetu wa mbinguni kama tendo la shukrani kwake kwa kifo cha Yesu kama dhabihu pale msalabani na ufufuko wa Yesu aliyotolewa kwenye madhabahu yetu. Wakati huo huo tunatoa maisha yetu kwake madhabahuni kwa mioyo iliyotubu, na tunawasilisha kwake pia kwa namna pekee ya kimioyo yetu mahitaji yetu yote. Wanasema unaposema shukrani unaomba tena. Tukiomba baraka ya leo, Kama tulivyoweza kushuhudia katika maisha yetu na tunavyoweza kuona katika somo la kwanza, wale ambao walitoa shukrani, maana yake walio baraka ya Mungu kwa namna pekee. Tunao baraka hiyo kwa Mungu ambaye ndiye anayetoa baraka katika maisha yetu. Tunao baraka kwa ajili ya ulinzi sisi hapa shuleni. Tunaomba baraka ya Mungu kwa utunzaji, tunaomba baraka ya Mungu kwa ustawi, tunaomba baraka ya Mungu kwa msamaha usio na masharti tulipokuwa tumetenda dhambi. Msamaha tuliopewa na Yesu alipotukomboa pale msalabani. Tunaalikwa ndugu zangu, tutoe shukrani kwa wazazi, tutoe shukrani kwa walimu, tutoe shukrani kwa walezi. Eti nyinyi watoto mnawashukuru walimu wenu na wazazi waliowalipia ada, walimu waliowafundisha mkafaulu hivyo, walezi waliowalea mkawa na maadili mema, mnawashukuru? Mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Ni jambo la pekee sana. Hongereni, jipongezeni kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaleta kutoa shukrani kwa hawa wote, walezi, walimu na wote ambao wanatuhusika na maisha yetu hapa, wote walio hai na wasio hai. Tutoe shukrani pia kwa jamaa na marafiki zetu kwa msaada na ushauri wao. Kama rafiki yako darasani akushauri ufanye vizuri masomoni, umshukuru pia, usisahau kumshukuru. Ukinunua kitumbua umgawie na yeye, sawa eh? Kwa hiyo tunaalikwa kuwashukuru pia marafiki zetu na jamaa zetu kwa msaada na ushauri wao mzuri, kwa upendo wao kwetu na kwa kutia moyo, hasa tunapokuwa katika shida mbalimbali. Tutakuwa tuwashukuru. Wengine tunakuwa tunateseka, unamkimbilia rafiki yako, anakusaidia, anakutia moyo, lakini unafanya nini? Unasahau kumshukuru. Kwa hiyo tunaalikwa kuwashukuru hao pia. Tutoe shukrani kwa wachungaji wetu, walimu, madaktari. Tutoe shukrani pia kwa askari polisi. Tutoe shukrani za dhati kwa maafisa wote wa serikali kwa utumishi wao wa dhati wanaoendelea kutolea katika shule hii, lakini pia katika kila mmoja wetu kwa taifa kwa ujumla. Kuna umuhimu wa kutoa shukrani katika maisha yetu. Ningependa nimalizie mahubiri yangu kwa mfano mmoja. Kulikuwa na kijana mmoja kipofu katika nchi fulani. Basi asubuhi moja akiwa ameketi kwenye ngazi za nyumba yake, alichukua kofia yake akaigeuza, alafu akawa ameshikilia bango limeandikwa, mimi ni kipofu, naomba unisaidie. Akiwa ameketi pale nje kwenye ngazi, akapita bwana mmoja akatia fedha kwenye ile kofia yake. Alafu akachukua lile bango akaligeuza, alafu akaandika kitu pale, alafu akamrudishia yule kipofu. Basi mara kuchukua ile bango na kuandika kitu fulani na kumrudishia, kila aliyepita pale akawa anatia fedha. Kwa hiyo zikawa zimepewa, afanye nini? Amepewa fedha nyingi kwenye ile kofia yake mpaka zikawa zimejaa zinafurika. Yaani watu waliopita pale walitia fedha nyingi kwa wingi, ile kofia ikawa imejaa kabisa. Alafu baadaye yule alipita wa kwanza na kuandika ile bango akapita mara ya pili. Yule bwana akatambua, kwa sababu ni kipofu, akatambua hatua zake, nyayo zake. Akamuuliza, wewe ndio yule ambaye ulipita mara ya kwanza alafu ukachukua ukatia fedha alafu ukachukua ile bango langu ukaligeuza ukaandika kitu fulani? Akamwambia ndio. Akamuuliza, kwani uliandika nini? Yule bwana akamwambia, hakuna cha pekee nilichoandika, ni kile kile ambacho ukiandika wewe, isipokuwa kwa maneno mengine. Yeye alikuwa ameandika, mimi ni kipofu, nisaidieni. Yule aliyechukua lile bango akaandika, siku ya leo ni nzuri sana ila siioni. Yaani siku ya leo ni nzuri sana lakini sina uwezo wa kuiona siku nzuri. Kwa hiyo nafikiri haya maneno yaliwagusa.
Kristo
Yeah. Asante.
Tumsifu Yesu Kristu. Sawa, kwa majina naitwa Grace Peter Mkufya. Tumemwandalia Father zawadi ya kitabu, pia kuna nyingine ya tisheti, baadaye tutakupatia. Pia tunapenda kukaribisha, karibu sana MustLead.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa zawadi hii. Nikijaribu kuangalia zawadi hii, mwandishi nafikiri mkurugenzi wa shule, nimekosea? Na nafikiri nimewahi kusoma kitabu kingine cha mkurugenzi wa shule nikikuta kwa paroko pale ofisini. Kwa hiyo kabla sijamuona mkurugenzi tayari nishasoma kitabu chake kimoja. Kwa hiyo nashukuru sana na furahi sana kupata zawadi hii nzuri. Kimeandikwa na mtu wa hapa hapa, kwa hiyo inafurahisha yote. Nashukuru sana, Mungu awabariki na awajalie basi kila la heri mnalotaka katika maisha yenu. Mimi pia nashukuru kwa zawadi hii, nashukuru pia kwa kualikwa kuja hapa, kwa sababu isingekuwa hivyo nisingepata zawadi hii, nisingefahamu mahali hapa na kadhalika. Kwa hiyo nashukuru sana kwa yote, namshukuru pia Mungu ambaye atuwezesha pia kupata kwa nafasi hii na wasaa huu wa kukutana pamoja nanyi. Kristo. Asante.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na tumefika mahali hapa tuko wazima wa afya. Kwa majina naitwa Nicholas Nyageti John, mkuu wa shule MustLead Sekondari. Nipende kuwashukuru kwa kufika kwenu katika misa ya safari ya leo isiyo ndio mwisho. Wanakwaya tunawakaribisha sana MustLead Sekondari. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki nyote mliofika mahali hapa kushiriki katika misa hii ya siku ya leo. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mwalimu Tito Daudi, ni mwalimu mkuu shule ya msingi primary kule upande wa pili kule. Mimi pia niweze kushukuru Faza, pia na mwenzangu anasema ni paroko. Kwa hiyo nadhani yote nizesema. Pia ni kiongozi wa KKT kwa upande wa Masuguru. Pia tumejumuika na wenzetu hapa kwa sababu hili jambo linatuhusisha wote. Tumekuja kwa ajili ya shukrani kama ulivyosema, kwa sababu tunatambua kwamba tufanye kazi, lakini katika hayo tutambue kwamba Mungu ndio wa kwanza. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, sisi kama wanajumuiya wa Mtakatifu Petro tumeona tutumie fursa hii kuweza kumshukuru Mungu. Na mafundisho yako pia umesema kwamba moyo wenye shukrani ndio unaompendeza Mungu, lakini moyo usiokuwa shukrani huondoa au hukausha mema. Kwa hiyo wanakwaya na wajumuiya wote, Mungu awabariki sana. Tunakaribisha MustLead Primary. Asante baba.
Viongozi waliwaona, lakini kuna baadhi nadhani ya wanakwaya na baadhi ya watu hawakuweza kuona familia yangu. Wenyewe walikuwa of course wana majukumu mengine Dar es Salaam, lakini waliposikia kuna ibada wakasema tutakuja. Kwa hiyo naomba nimsimamishe Mrs na watoto wote msimame, mpungie mikono ili pia yeah. Labda kabla hamjaketi, labda mama yao ndio huyo hapo. Yeah, naomba uketi. Na anafuata mabinti zetu huyo Grace na Anita. Anita ni daktari na Grace ni mwalimu, kwa hiyo MustLead pia ina walimu wanakuja kwenye familia eh. Basi ketini. Anayefuata ni Godfrey. Godfrey yeye ni mhitimu wa kidato cha 4 kutoka seminari ya Visiga. Kwa hiyo anajaribu kujongea jongea kama Mungu atamjalia, na kama ana wito basi aende akae kama faza. Godi keti. Anayefuata naye ni Eriki Peter Mkufya, naye yuko form 2, anaenda form 3 mwaka kesho, naye yuko seminari ya Visiga.
Naye pia anajaribu kuona kama Mungu anamuita kwenye wito. Keti. Mheshimiwa Baba Paroko, kuna kitu nilitaka nizungumze na sisi sote tukisikie. Tumebakiza siku kama 4-5 tunafunga shule. Sisi kuadhimisha baraka, misa ya shukrani ni baraka kubwa, kwa sababu walimu wanajua na wafanyakazi wote wa MustLead, kuanzia yule anayepika jikoni mpaka anayefundisha. Tunafahamu kwamba kama sio mkono wa Mungu kuwa na sisi tangu Januari, kazi hii ilikuwa ni ngumu sana ya kufundisha kwa kipindi chote hichi. Kwa hiyo tunapoadhimisha misa hii ya shukrani, tunaadhimisha tukiwa na furaha kubwa kutoka moyoni mwetu kwamba Mungu ametu kumaliza, lakini tumeona hata matokeo ya darasa la 7 kwa mwaka huu yamekuwa ni ya tofauti sana. Katika watoto wetu walikuwa 27, 25. Yaani wana wastani wa A na wale wachache wana wastani wa B. Na hii MustLead, mimi kama mkurugenzi na mbeba maono pia na familia, kuna mambo mengi tunayaona na tumeamua pia tuanzishe baadhi ya vitu ambavyo kama Wakatoliki, kama Wakristo vitaendelea kumtangaza Bwana Yesu Kristo sasa na siku nyingine. Baba Paroko, nilisema ukipata muda ningeomba baada ya misa tutembelee pale. Tunajenga viti 12. Vile viti 12 vitabeba majina ya tenashara wale wafuasi wa Yesu 12, lakini pia vitabeba majina ya makabila 12 ya Israeli na vitabeba majina ya mataifa 12 ya Israeli. Kwa wale ambao watapenda kumsindikiza paroko, tutakwenda kuviangalia. Ndio vinaanza na tuomba Baba avibariki ili iwe ishara kubwa. Lakini tunataka tutenge kituo cha Jumuiya Mtakatifu Petro, lakini kituo pia cha sala kwa sisi Wakristo na Wakatoliki. Siku za usoni tukipata muda tunafanya sala zetu pale. Kwa hiyo tunatumaini Mungu anatupa neema ya kufanya maono ya kidunia, lakini tunaamini kwamba tunatakiwa na haya ya kiroho tuwekeze zaidi, kwa sababu baada ya haya ya kidunia tunatarajia maisha mapya, dunia mpya na ulimwengu mpya. Basi Baba Paroko, baada ya kusema hayo, mimi nikushukuru sana na utufikishie salamu zetu kwa Baba Askofu. Alishawahi kupita hapa shuleni tarehe 29 mwezi wa 11 kama sijakosea mwaka 2021, akabariki shule yetu. Na tunajaribu kuangalia uwezekano wa kujenga jiwe la msingi, basi akipata muda siku yote tusaidie tukikamilisha. Akipita tena sasa aje aweke utepe, maana aliibariki akaibariki akiwa anaenda Kiwangwa, akitaka tuandike maandishi yake kwamba shule hii imebarikiwa na Baba Askofu. Kwa hiyo tukikamilisha tutakuomba na yeye akipita siku aje sasa azindue hilo jiwe la msingi, na kama itakupendeza basi awe hata mlezi wa shule yetu. Baada ya kusema hapo, Baba Paroko,